Sanitize
1 meter, 1 meter.
Mama, 1 meter apart jamani.
1 meter, 1 meter.
1 meter, 1 meter. Ndio nimekuja kuwapa.
Kaeni jamaa basi. Kaeni jamaa. Sikize pasi.
Nini?
Chukua Susu, chukua wewe.
Tuelewe kuna nini wewe?
Nimekuja kuwapatia barakoa.
Uchukue mwanzo, ngojea mwanzo.
Nimekuja kuwapatia barakoa. Mimi ni pasta wenu. Mnajua kanisa yangu najenga hapa.
Na hiyo hapo nyuma.
Si mnaipata? Mahali palikuwa kambi base, au sio?
Bilia.
Alafu sasa hii madhabahu ndio imekuwa base hapa.
Yaani Mungu ni sawa.
Sasa mimi na nyinyi ni kitu kimoja. Nimetamani niwaletee barakoa kwa sababu msako sasa ni mkali.
Kweli.
Ukishikwa 5,000. Sasa kama huna jua kali hii utafanyaje?
Kweli.
So mimi nikaona watu wangu hapa niwaletee barakoa, pia tujuane, tuongee neno la Mungu, niwaombee kisanga hiki cha nini kipite, na sisi wote jamii yetu iwe salama.
Sawa.
Maana huu mtaa lazima wote tuwe wazima baada ya corona. Kwa hivyo naomba unipatie hizo, patie kidogo kidogo kwanza. Alafu hizi nyeupe za watoto. Njoo ukichukua alafu urudi yashikwa hivi. Unasema asante. Unasema asante pastor.
Oh, tunaenda na line jamaa.
Moja moja,
Hebu
Moja moja.
hiyo distance
wa guide wenzako.
Moja moja.
muhimu.
Moja moja baada ya mmoja.
Ukipewa ondoka, njoo kae huko.
Ondoka.
Sema asante. Unaivaa kabisa.
Unaivaa kabisa, unaivaa kabisa.
Moja mmoja, moja mmoja. Moja mmoja.
Oh, hiyo distance muhimu.
Kama umekuja unakula sanitizer eh?
Oh jamaa, kaeni kiheshima, kiheshima.
Distance. Mtapata nyote.
Kiheshima. Niachie hiyo.
Pasta.
Yeah.
Mama majanki ya pasta hana wasiwasi na nyinyi. Pasta hana wasiwasi na nyinyi.
Oya, sanitize kwanza huko.
Ndio maana pasta amekuja.
Ah, wewe wapita, wewe ya mtoto mpe ya mtoto.
Mpe mtoto, mpe. Hata kama yapita.
Ni ya mateja.
Ndio maana unakuja.
Majonki jamaa.
Hata kama
Kuja kwa nyinyi
ankuja kwa sisi pasta.
Nimekuja kwa ajili yenu.
Mikono miwili.
Nyinyi pekee si wako. Ah, kila mtu avae yake. Kila mtu avae yake alafu tutulie.
Kuna wengine wamekaa huku bado hawajapata.
Hazijawafikia?
Watu wametulia.
Nichukulie hesabu ya wale ambao hazijawafikia.
1, 2, 3, 4, 5.
Kila mtu avae yake, kila mtu avae yake na tutulie.
Ah, turudi tukae jamaa.
Aha.
Kwa hivyo 9 hapo.
Kila mtu avae yake na tutulie.
10 huku zitatosha. Sawa.
Haya, ziko lesi ngapi?
10 tu hapo.
10. 10.
Kuna wengine hawako, wako nitembea wale ambao hawako
Wale hawako wote hawana. Melesi 10. Hujapata? Nataka mtaa wetu wote uwe na barakoa kila mtu.
Sasa ona pasta, hiyo time ukikuja unakuja na extra. Manake kuna wengi sana lakini vile hawako. Unaweza ukaja na hiyo kuja ukapeana na ukabakia tena, ukabaki. Sawa, kwa hivyo ukija unakuja na extra. Kwa ufupi ukiona kama 50.
Kama
Ni wengi hawa watu.
pigeni makofi
Nakwambia. Manake utakuja utapata tena less. Utaenda. Hapa kidogo sana. Lakini hapa tuko karibu watu 100 na tuseme kwa ufupi.
Okay.
Na pia umefanya vizuri kuja, utakupa shida zetu pia sisi.
Jamii yangu naifahamu. Sasa niletee Biblia nisome neno kidogo, kwa sababu unajua hili neno ndio lenye uzima.
Upendo wa Bwana utembee. Upendo wa Bwana utembee.
Sisi mimi nawapenda sana.
Tukaeni, tukaeni.
Ndio maana tumewafikia na tunataka mtaa huu uwe wa amani, si ndio?
Tukaeni tuwasikize hawa ndugu.
Na unajua hali zingine watu wamejikuta, lakini si kwa kupenda,
Sawa mzee. Ni kweli, ni kweli.
na wamejaribu kwa uwezo wao kujitoa hapo, lakini haijawezekana.
Ni kweli mzee.
Lakini Mungu ana uwezo wa kufanya kila kitu, si ndio?
Kisha haraka sana. Kweli.
Anaweza akakubadilisha. Kuna wasomi hapa naamini, kuna watu wana talanta hapa, vipaji na taaluma mbalimbali.
Sana, sana. Sana, sana.
Na mimi naamini nikiishi nanyi vizuri, neno la Mungu likiwaingia, mimi nina seti ya muziki full pale kanisani.
Sasa
Kuna wacheza gita watapatikana hapa, wacheza keyboard watapatikana hapa, wacheza drums watapatikana hapa.
tuko.
Sasa nimefika kwa sababu nawapenda.
Tuko sote hapo baba.
Sema amen.
Sawa. Na sisi tumekukaribisha kwa roho safi.
Au sio?
Pamoja na wenzangu kwa roho safi.
Baba safi. Mimi siwaoni kama watu wasiofaa, wala siwaoni kama majambazi. Ninyi ni jamii yetu, ni wadogo zetu, wengine hata ni wakubwa zetu, wengine ndugu zetu, na Mungu anaweza akafanya mambo makuu kati yenu. Amen. Sasa wacha tuombe. Si kila mtu ana heshima kwa Mungu hapa. Wacha tuombe alafu tusikie neno kidogo. Si ni sawa sawa? Hebu omba mzee. Maombi mafupi lakini si yale ya kule sokoni.
Inamisha tu kichwa chako mahali ulipo. Baba yetu uliye mbinguni, kwa jina la Yesu tunakushukuru kwa fursa hii uliyotupatia kusimama katika nchi hii na ardhi hii. Naomba neema yako ikae pamoja nasi. Neno lako ambalo ni upanga ukatao zaidi upanga ukatao kuwili liingie maishani mwetu na kunena na maisha yetu. Gusa kila nafsi ndani ya maisha yetu kwa utukufu wa jina la Yesu tumeomba na kusadiki. Amen.
Amen. My secretary, niandikie barakoa ambazo zina upungufu. Naomba 20 and above.
30.
Zimeshafika 30. Niwaletee barakoa ama niwachie pesa ya barakoa?
Tuachie pesa.
Tuachie pesa.
Barakoa.
Wewe endelea tutakuliza bwana.
Usema hivyo pasta. Hata wengine itabidi turudishe barakoa.
Jambo si mateja hata
Kwa hivyo useme kama ni pesa ya lunch julikana ya lunch.
Acha tusikie neno kwanza.
Lakini sio barakoa.
Acha tusikie neno kwanza.
Tupe neno, tupe neno. Wale maunga.
Luka mlango wa 5 mstari wa 31. Ni neno hili. Fungua tu masikio. Nitasoma mstari wa 30 na 31. Ikawa Mafarisayo na waandishi wao wakanung'unikia wanafunzi wake wakisema, mbona mnakula na kunywa pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi? Yesu akajibu akawaambia, wenye afya hawana haja ya tabibu, isipokuwa walio hawawezi. Sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi wapate kutubu. Sema amen. Baba, bariki neno lako kwa jina la Yesu. Yesu siku moja alialikwa kwenye karamu, na alipofika pale ilikuwa karamu ya jamaa mmoja mwenye uwezo sana. Akawa amealika watu tofauti tofauti, na waandishi walikuwa pale, Mafarisayo walikuwa wamejaa, watu wamepaki magari yao, wanakunywa, wanakula vyao, wengine wameshapandisha steam saa hiyo. Sasa wengine wakaanza kumshutumu Yesu wakisema, mbona mwalimu wenu anakula na wenye dhambi? Huyu anajifanya mtakatifu na leo amekaa pamoja na wenye dhambi. Huyu ana kasoro gani? Yesu akajibu akasema, wenye afya hawana haja ya daktari, isipokuwa walio wagonjwa. Ni kweli au si kweli? Daktari hutibu mtu mzima, si anatibu aliye mgonjwa. Yesu akasema, mimi nalikuja kwa ajili ya wale ambao hawawezi. Amen. Na mimi niko hapa niwaambie, kama kuna nabii anayeweza mambo yaliyoshinda watu ni huyu nabii aitwaye Yesu. Na huyo Yesu ninayemnena kwenu, najua wengi wenu hali mlizo nazo hamkuweza kujimudu, hamkuweza kujitoa kwenye vifungo vya aina fulani. Ulianzishwa uraibu na rafiki, ukaanza kwa sababu ya stress, lakini umefika stage ambayo kujitoa ni shida. Daktari wa kawaida amekudharau, anasema hawa tukiwaweka kwenye dawa wanatoroka. Serikali pia nayo imesema hawa hawana mpango wowote. Lakini sikia nikwambie, Mungu anawapenda nyinyi wote. Tena mko kwenye mpango wa Mungu. Tena yanawezekana yale ambayo kwa mwanadamu hayawezekani. Hapa maprofesa wanaweza wakatokea tena. Hapa wanamuziki wanaweza wakachipuka tena. Hapa watu wasafi wanaweza wakainuka tena, wakafunga tai kama mimi, wakapiga buti ya kiwi kama mimi, na wakaingia kanisani wakamtukuza Mungu. Haleluya! Yesu akasema, mimi sikutuma kwa ajili ya wenye afya, nimekuja kwa hao walio hawawezi. Maana wasioweza mimi nawawezesha, wasio na nguvu mimi nawatia nguvu, walio wadhaifu mimi nawawezesha. Haleluya! Na niko hapa kama pasta wenu wa eneo hili.
Niwaambie wanangu, mnaweza mkawa haire tena, mnaweza mkawa chonjo tena. Sema amen. Amen. Huyu ni mwenzenu eh? Ah, sawa.
Angalia maisha yangu tofauti. Naona na gazeti na mineral.
Ah, sawa. Haya, mtulizeni basi, mtulizeni.
Mwazimu yule.
Yesu akasema, sikuja kwa wazima, nimekuja kwa walio wagonjwa. Sasa niko hapa niwatangazie hivi, hii chachi tunaijenga hapa, lakini nyinyi ndio washirika nyinyi.
Amen.
Nyinyi mtaingia ile chachi. Haleluya. Anayeamini haya aamini, asiamini asiamini. Lakini bangi si hirizi, na hata hirizi inaweza ikashindwa. Pengine umewekwa hivyo na madawa. Hayo madawa tunayavunja leo kwa jina la Yesu. Unaweza ukapata nguvu tena, unaweza ukafunguliwa tena, unaweza ukawa chombo kipya tena. Sema amen. Haleluya. Ile arosto ya dawa ikiisha, unaweza ukaingiwa na arosto ya Roho Mtakatifu. Hebu semeni Roho Mtakatifu. Maana Biblia inasema msilewe kwa mvinyo, bali mjazwe na Roho. Sasa hii kitu ambayo mnajazwa nayo ikiwatoka, Roho wa Mungu akiingia, unaweza ukaokoa watu wengine, unaweza ukawa matumaini kwa familia yako. Hivi wengine hapa nyumbani hauhesabiwi, wanasema huyo mtoeni kwenye fungu, hana idea, hana mpango, si chochote si lolote. Nimekuja niseme kwa Mungu inawezekana wewe ukawa chochote tena. Kwa Mungu inawezekana ukawa chombo cha nguvu tena. Haleluya! Nikikuombea hiyo nguvu ya madawa itavunjika, hiyo nguvu ya bangi itavunjika, nguvu ya cocaine na heroin. Unatumia nini? Hebu niambieni zile vitu mnatumia.
Heroin, cocaine, bangi.
Bangi, heroin, mnazi, bia, Kenya Ken.
Okay, bangi, heroin, bia, Kenya cane, muguka kwa wingi.
All lager bia, Kenya Ken kwa wingi.
Na nini tena ingine?
Hizo ndo hard drugs ambazo
Hard drug with
Na ile ambayo imewashinda kuacha kabisa ni gani?
heroin.
Heroin. Hii ndio imekuwa balaa.
Shetani mkubwa sana huyo.
Alafu mkipiga hiyo heroin huwa mnajisikiaje?
tuko Italy, wengine wako Germany,
Sasa
Mnajisikia? Hebu ongee mmoja mmoja.
uko Faransa
tuko Italy, tuko France, ama tuko yani nchi zile za matawi ya juu.
kwa Charwamae mazee yani.
Ukipiga hiyo unajisikia uko Italy,
Unajisikia yani kama London.
London. Alafu ikiisha nguvu
Ikisha nguvu unajikuta Kosovo.
unajikuta bado mtaani tena. Sasa ina maana ama haina maana?
Haina maana.
Umeona sasa? Hebu sema ishindwe kwa jina la Yesu,
Na ishindwe katika jina la Yesu.
Ishindwe katika jina la Yesu.
au sio?
Ndio.
Sasa zile ambazo zimekuwa ngumu kwako kuacha, leo nimeleta dose ya neno la Mungu, dose ya maombi. Mimi nawaombea na nawatabiria, hii chachi tunaijenga hapa, washirika mtakuwa nyinyi, mabodyguard wa pasta mtakuwa nyinyi, madriver wangu. Si leo umeona ninajiendesha mwenyewe, madriver nitawatoa hapa. Sema amen. Nawabariki kwa jina la Bwana, nawatabiria mema kwa jina la Bwana. Hiyo Italy ambayo mnaiona ukiwa under steam, baada ya maombi neno la Mungu litaingia, litawajenga na mtaingia Italy live live, mtaingia Germany live live.
Ghana Ronaldo.
Kuna wengine ni mabaharia wa nguvu hapa, lakini sasa vipawa vyao haviwafaidi chochote. Wengine ni wasomi wana madigrii, lakini sasa wamekuwa kama dude la mtaani. Mimi nasema hatima yenu itarudi tena. Your destiny will shine again. Unajua teja amedharauliwa mtaani. Ukipotea mapapai anatajwa teja. Hata mtoto akijinyelea teja, beseni likiungua, mama akiunguza maharagwe. Hii nuksi tutaitoa leo. Mateja wanaweza kuokoka, mateja wanaweza badilika. Hebu pigeni ameni ya nguvu. Haleluya! Unajua avumaye baharini ni papa, lakini wengine pia wamo. Kuna kina Nyangumi kule, kuna kina Pweza.
Leo mama akichoma maharagwe anaambua teja.
Teja.
Njoo tusikie.
Juzi tulikuja pale kanisani tukaona mtu amekunya pale ndani. Sasa jamaa fulani akasema teja. Sasa mimi nilipofika pale nikachunguza yale mavi, kumbe hata ni ya paka bwana. Unaona sasa?
Da, angalia.
Sasa teja anaingizwa mahali ambapo hata hana lawama.
Ambako sipo.
Sasa mimi nimekuja leo, hii lawama itawatoka. Hii sura mbaya itawatoka. Roho mbaya itawatoka. Mungu ataweka sura mpya ndani yenu. Au sio wanangu? Au sio wanangu? Inawezekana, haiwezekani? Serikali ikishindwa, Mungu hashindwi. Haleluya! Kwa jina la Yesu.
Naomba na kuamini.
Au sio? Sasa mimi nataka kuwaombea. Leo nimewaletea barakoa, kama hazijatosha nishachukua hesabu nitaziongeza.
Ndio.
Lakini kadri tunavyoendelea kujenga pale, naomba kwanza mwanze kuwa macho ya ile mjengo.
Sawa.
Mtu asilete kinyuriro pale. Sawa sawa? Maana ile kambi tuliichoma tukajenga madhabahu na mlikuwa pale ndio mmebezi. Mtarudi hapo kama vyombo vya nguvu, kama watu ambao wanaeleweka. Haleluya. Lakini cha muhimu ni kuikataa hiyo hali. Yaani uanze kuikataa, uanze kuichukia, uanze kujiona pia wewe nawe unaweza ukarudi hali ya kuwa chombo cha sawa.
Cha kawaida
Usiseme hivi nilivyo mimi nishafika Italy. Si unaona ni Italy ya kuona lakini hujafika.
kabisa.
Ni Italy ya kujidhania. Bwana asifiwe. Sasa dawa ni neno la Mungu. Likiingia na kuingia na kuingia, hata milima inayeyuka.
Hakuna lisilowezekana
Hakuna kisichowezekana kwa neno la Mungu.
kabisa kwa Mungu kabisa.
Sema amen. Tunataka uwizi uishe hapa mtaani.
Utaisha.
Tunataka ukora uishe hapa mtaani.
Utaisha.
Haleluya. Na serikali ikianza kuchukua watu kuingiza kazini, ninyi mpatikane humo, maana mambo yatabadilika. Hii kanisa inakuja hapa kama mnara, kama mwangaza. Wangapi wamefurahia kwamba tunajenga kanisa hapa? Mmefurahia kabisa mpaka wale pia,
Macho yako
Pia wamefurahia.
au sio?
na ni walinzi wako.
Umeona? Hebu ongea chief, hebu ongea.
Hakuna kuwaza mara mbili.
Aha. Ndio.
Hapa neno linaongea ni la Mungu.
Ndio.
Hata wewe si mapenzi yako, ila ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu kuweza kutukutanisha na kutupa neno la Mwenyezi Mungu.
Ah.
Amen, amen.
Ingawaje tulikuwa pengine tumejisahau kidogo kwa muda huu mchache, na Mungu ametenda maajabu.
Aha. Aha. Amen.
Kwa ajili ya hivyo, yale mengine mema yote yaliyobakia, Mwenyezi Mungu atuongoze
Aha. Ah. Ah, pigeni Mungu makofi. Sasa mimi nauliza, wangapi wako tayari ni waombee leo kiu ya hiyo kitu ikatike?
sote.
Sote tuko tayari.
Tuko tayari.
Yaani kiu ya hiyo kitu ikatike.
Sote.
Sote tuko tayari hapa.
Usikie kiu ya maziwa, usikie kiu ya chai, usikie kiu ya kufanya kazi na mkono wako.
Aya. Aya.
Hata
Sasa mati mambo nako.
Yaani nyote hivi nataka niwaombee.
Yaani ikiwezekana, yani hata kama ni sahihi sahihi, yani kama ni kitu kinawezekana, kama nguo kuvua yani.
Tuombee pasta.
Hiyo itavuka, hatutaivaa tena.
Kama uko tayari simama nikuombee.
Tuombee.
Sasa tupate ombi la pasta.
Kama uko tayari simama. Sasa maombi haya nataka kuomba maombi mara mbili.
Haya.
Ombi la kwanza ni lile la kukata hiyo hamu ya hiyo kitu.
Amen.
Ndio hiyo social distance wewe. Hatukweli kwa social distance. Msivae basi.
Wacha
Hiyo dawa nguvu zake ivunjike.
Amen.
Kuna wale wanataka kuokoka kweli hapa?
Ndio.
Tena nyote tena.
Ndio, serious. Watu wanchoka.
Na unajua hivi karibuni tutaweka sherehe pale ya kufungua ile jengo. Ng'ombe kama kadhaa zitaanguka pale. Mziki kama wote, biriani, mapilao, mtanihakikishia kwamba hakutakuwa na fujo.
Hakutakuwa na fujo.
Sisi ndio walinzi.
Hakuna fujo. Wewe mwenyewe utasikia raha.
Nyama hazitaibiwa pale.
kama paka ndo ankunya akaambiwa ni teja.
Haya atakuwa shavua.
Nakwambia mimi.
Sasa kwa nini tuweka?
Kama paka alikunya na akasemekana ni mteja.
Unaona? Sasa hiyo nongo mbaya ndio tunaivunja leo.
Amen.
Sasa inueni mikono, nataka kuwaombea. Inueni mikono kabisa, nataka kuwaombea. Kama unataka kuokoka na uko serious na unataka kubadilika, step hapa mstari wa mbele.
Kabisa, step hapo mstari wa mbele. Lakini social distance, 1 meter apart. 1 meter apart.
Chokaa pia ni noma.
Hao maashas wangu leo hata sioni wakifanya kazi.
Wanaogopa hao
Hapana, set 1 meter apart. Hao watu si wabaya vile wanadhaniwa. Hao watu ni wazuri bwana. Wengine ni wa nguvu hapa, wengine waona stage pale wakitujazia magari. Au sio? Hii sura mbaya inaweza ikaondolewa, maana Yesu alikuja kwa ajili ya wale waovu, hakuja kwa wale wazuri. Sasa mimi nikiwaona hivi naona potential. Bwana asifiwe. Hii timu yangu nina madaktari hapa, nina walimu hapa, nina watu ambao ukiamua tunaweza tukakusaidia ukarealize maisha yako tena. Unaona? Na kama ni kwa njia ya rehab pia tunaweza tukaorganize.
Ndio. Tayari pasta, kama vile unatuona tuko hapa tumeamua. Basi pia wewe nawe.
Inueni mikono waombee. Inueni mikono waombee. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu, Mimi teja.
mimi teja. Naacha uteja.
Naacha uteja.
Amkubali Yesu.
Kubali Yesu awe mwokozi Wa maisha yangu.
awe mwokozi wa maisha yangu. Kila stimu kwenye kichwa changu na ikataa itoke.
Kila simu kwenye kichwa changu naikataa Itoke.
Nguvu za heroin, nguvu za cocaine, nguvu za bangi, ninazikataa kuanzia leo kwa jina la Yesu.
Nguvu za heroin, nguvu za cocaine, nguvu za bangi,
Ninaamini neno la Mungu lina uwezo wa kunibadilisha.
Neno la Mungu lina uwezo Wa kunibadilisha.
Kuanzia leo naanza safari mpya ya kubadilika maishani mwangu.
Kuanzia leo naanza safari mpya ya kubadilika Maishani mwangu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Baba na la Mwana Na la Roho Mtakatifu.
Futa jina langu kwa kitabu cha mauti na uliandike kwenye kitabu cha uzima.
Futa jina langu kwa kitabu cha mauti uliandike Kwenye kitabu cha uzima.
Asante Yesu kwa kuniokoa.
Asante Yesu Kwa kuniokoa.
Kwa jina la Yesu tumeomba.
Kwa jina la Yesu naomba.
Amen. Amen. Haya, wacha niwaombee. Baba, nawaombea jamii hii, ndugu zangu wadogo na wakubwa, wamesingiziwa mengi, watu wamewashuku, watu wamewachukia, watu wamewataja kwa mengi, lakini najua Mungu hujamaliza uumbaji wako. Unaweza ukawafanya kuwa kiumbe kipya, unaweza ukatengeneza kitu ndani yao. Bwana, chagua mmoja mmoja kati yao, wenye vipawa virudishwe, wenye neema ya Mungu irudishwe, niwapate kanisani. Wanaweza wakaokoka, wanaweza kusimama tena na wakayaacha maovu. Na wanenea baraka ziwe juu yao, na wanenea neema iwe juu yao, na wanenea ulinzi iwe juu yao. Hata ili gonjwa la korona ninalikemea lisiwapate katika jina la Yesu.
Ramadhan Karim.
Bwana, umetenda mema.
Oya.
Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Amen.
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 Tunaweza tukaimba chorus moja?
Tunaweza kuimba moja.
Na dogo wangu hapa aitwa Pato. Tunaweza kaleta ka chorus kamoja. Alafu tupige makofi sote, au sio?
Asante Yesu kwa kuwa ewe umwema. Asante Yesu kwa kuwa ewe umwema.
Asante kwa kuwa
Oh, asante Baba kwa kuwa ewe umwema.
Asante kwa kuwa wewe.
Oh, ananipenda Mwokozi, yeye yu mwema. Ananipenda Mwokozi, yeye yu mwema. Oh, ananipenda Mwokozi, yeye yu mwema.
Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Oh, yeye yu mwema Baba. Oh, yeye yu mwema Baba. Oh, yeye yu mwema. Oh, yeye yu mwema.
Pata zile barakoa ambazo zimesalia. Nitampata nani kati yenu?
Huyu hapa
Huyo brother yenu mkubwa, au sio? Wanao wote. Sasa mimi ndo baba yenu sasa.
Baba yetu mdogo, baba yetu mkubwa wewe.
Sawa? Mimi huwa napita hapa nikiwacheki, nasikia kuwapenda sana.
Kweli.
Nasikia kuwahurumia. Na hivi ninyi ni wanangu, au sio?
Ndio.
So kesho nitakuja hapa. Nitakuwa niko hapa mjengoni, kuna kazi inaendelea.
Mwendo
Mwendo wa saa 6 6 hivi.
Mungu akipenda.
Time.
Sawa. Nikishindwa kuja nitatuma madogo zangu hapa.
Sawa.
Alafu zitawafikia na tutaanza safari na nyinyi polepole. Kadri tunavyoishi pamoja, tutaanza safari ya restoration na safari ya rehabilitation.
Inawezekana.
Wale watakaokuwa wako tayari kwa rehabilitation wapeane majina yao kwa baba yenu mdogo.
Amen.
Baba yenu mdogo huyu. Buda Dingi mwenyewe ndiye huyu.
Wewe
Au sio? Dingi ni Pastor Tom, au sio?
Watoto moradi.
Dingi ni Pastor nani? Kwa hivyo kesho nitachukua majina baba yenu mdogo, alafu nitajua tutaanza process namna gani.
Kuzidishie imani.
Na mara kwa mara nitakuwa nawatembelea. Ukiwa na tatizo lolote mnifahamishe.
Unakaribishwa. Unakaribishwa. Unakaribishwa.
Haya, mmoja aongee neno la mwisho ili mtuage, mtuambie tuondoke. Mmoja wenu aongee.
Mimi neno la mwisho bwana ni kuwa twashukuru sana ndugu zetu kwa kutukumbuka kama hivi, manake kusema kweli kama ulivyoanza tumesingiziwa mambo mengi, sawa.
Bwana
Na hii hali unayotuona sio wengi kupenda kwetu, na pia ni sisi ni watu tuna majukumu. Sasa kwa upande huo wa kusingiziwa na dhulma, kweli tumepoteza ndugu zetu, na kama kwa serikali imetusahau, wakati kama wewe mtu kaka baba yetu mkubwa unaweza kumbuka na ukatutia maanani na ukasema tuandikishe majina wale wako tayari, usije ukashangaa ukaona kila mtu yuko tayari kwenda kurihabu.
Okay.
Isiwe kushangaa kwako, manake wote hao wamechoka, hakuna, lakini ile nguvu ile dawa na kufikiria kwa mtu inabidi anatumia, unaona.
Amen, amen.
Kwa hivyo twashukuru sana kwa kutukumbuka. Mimi sina mingi zaidi, yani kutukumbuka kama hivi umati na watu umevaa vizuri, umetutembelea na kutupa heshima na kutujua kuwa sisi
Asa.
Hiyo zawadi tosha.
binadamu. Kuna wengine wanatudharau ukipita huyo, lakini twawashukuru sana Pastor Tom.
Kweli.
Lakini mengi ya kuongezea namwachia mzee wetu pia hapa.
Basi jambo moja tu ili tuondoke, maana time imeisha.
La kuongezea bwana Pasta, bwana tumeshukuru sana kama kwa kutujali kama vile unavyoambiwa ama vipi, kwa sababu kama mbele wengine tumetengwa, sio? Na kutengwa kwetu kwa sababu ya uraibu, na uraibu sio kwamba ni kupenda kwetu. Ushaona bwana, na kwa vile umekuja pia twashukuru, na vile ambavyo umetuona soona nyuso zetu, kila
Asa.
Hapa vipaji vitupu hapa.
mmoja hakuna tabasamu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya maradhi yanayoendelea, na sote hapa tuna makazi yetu, lakini inabidi hakuna ile movement ya kazi.
Vipaji vitupu. Vipaji vitupu.
Kwa hivyo tunaomba bwana, na kile chochote utakachotubariki nacho pia sisi tuseme asante.
Asa, kesho nikileta barakoa pia nitawatunza kidogo. Sawa.
Inshallah subra.
Tujaliwe.
So sisi na sisi tutakuachia na korasi yetu moja.
Nashukuru sana.
Haki ya Mungu twatubu, hatutaki tena madharubu, twapunguza visasi, twapunguza maasi, twarudi kwa Baba kwa kasi sana.
Au
Asante sana. Sio mnyama pale. Sio mbali. Tap tap Kristo. Tap tap Kristo, tap tap Kristo.
Hallelujah. Hallelujah. Mikono yetu juu, paza sauti yako, mwambie tena Yesu, ukiahidi, ukiahidi,